Ni neno ambalo wiki nzima hili linazunguka ndani yangu. Ni neno ambalo wiki nzima linazunguka ndani yangu, na hata nilivyoambia Mungu nikafundishe nini, akarudia hilo hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Haya, njooni hapa. Anyway. Kaa hapa. Kaa hapa. Anyway. Wewe mheshimiwa, kwa kuwa umechelewa kuja, acha tukukalie kiti cha kiheshimiwa hapa. Amani iko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze juu ya upendo wa Mungu juu ya mtu. Upendo wa Mungu juu ya mtu. Bwana apewe sifa. Upendo wa Mungu juu ya nani? Juu ya mtu. Unajua huwezi kukalia kiti cha kiheshimiwa afu una Biblia. Unajua kufungua? Upendo wa Mungu juu ya maisha, juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu juu ya mtu. Nifungulie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Umefika? Nimekwambia tu nifungulie, usinisomee. Nasema tu nifungulie. Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminiaye awe na nini? Na uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno hapo linaitwa asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila anayeamini, kitu cha kwanza ambacho anapokea ni mwelekeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho mtu anapokea ni kitu kinachoitwa nini? Mwelekeo. Hello. Kwa hali ya kumwamini tu Mungu, hali ya kumwamini tu Bwana Yesu, kitu cha kwanza ambacho unapokea ni hali ya mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tendo la kuamini ni tendo la kupokea mwelekeo juu yako. Atukuzwe Yesu. Sasa hivi tumekuwa na changamoto, unakuta mtu amemwamini Kristo ila hana mwelekeo juu ya maisha yake, juu ya afya yake, juu ya kitu chochote kile. Hello? Hana mwelekeo. Kwa nini hana mwelekeo? Kwa sababu hali ya kumpokea kwake Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna kitu kinachoitwa haki ya mtu, pale ambapo huyo mtu anamwamini Mungu. Kwa haki ya kwanza ya mtu, yule mtu ambapo anamwamini Mungu ni hali ya kupokea mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Biashara haiendi jinsi inavyopaswa. Ikiwa mwamini Mungu, lazima Mungu azungumze na wewe kwa habari ya kitu kinachoitwa mwelekeo. Ndio maana ni makosa makubwa sana mtu ambaye anaamini afungue kitu alafu afunge. Ni makosa, ni errors. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hali ya kumwamini humpatia mtu nafasi ya kuelewa wapi anaelekea. Na hii si mbinguni. Hello? Hello? Kuna watu wanafikiria kwamba hili neno kwamba asipotee, maana anazungumza kwa habari ya kuingia wapi? Mbinguni. Anazungumza kwa habari ya maisha sasa. Maisha ya wokovu, maisha ya Kristo ni maisha ambayo yanaanzia sasa. Ndio maana Petro alipomuuliza Yesu akamwambia, tumeacha kila kitu, tutapata nini kwako? Alijibuje? Alijibuje? Mara mia mbinguni. Lakini neno la Mungu linaanza kuhusiana na wewe kuanzia sasa.
Mtu anapoingia katika hali ya kuamini, kitu cha kwanza ni uhakika wa Amen. Uhakika wa kile ambacho unafanya, uhakika wa kile ambacho kinatendeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mtume Paulo ilifika wakati alipita kwenye jaribu, akawa na uhakika kwamba hakuna jaribu ambalo limevuka kimo changu. Kwa kila jaribu linalokuja lazima kuna mlango wafanye. Kwa alijua kabisa kwamba hakuna jaribu linaweza likaniua, kwa sababu ana uhakika kwa jambo anaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna Wakristo wakipitishwa kwenye joto kidogo, unasikia hivi. Halo, halo. Kuna mwingine akipitishwa kwenye joto kidogo kanisani wiki nzima. Kwa nini? Kwa sababu amekosa uhakika. Kwa hali ya kumwamini Mungu ni hali ya kuruhusu upendo wa Mungu juu yako. Na huu upendo wa Mungu unaokuja juu yako huja katika hali ya kupatia mwongozo. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Biashara haiendi jinsi ambavyo unataka. Si wakati wa kulia. Unasema ninamlia Bwana. Ukijua kitu kinachoitwa haki, haki haililiwi, haki inadaiwa. Amen. Wakati wa kwenda kudai haki yako juu ya hiyo biashara. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakosa kazi, wanalia, Yesu nisaidie. Ukianza kuona unalia, jua mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kwamba unahitaji kazi, unapaswa uwe na uhakika kwamba Biblia inakwambia asiyefanya kazi afanye kazi. Kwa ni haki yako wewe kuwa na kazi. Kwa hapo hatuendi na maombi ya machozi, tunaenda na maombi ya madai. Na hiyo ni madai, maana kuna watu ambao ni wapinzani. Kwa sababu ndio maombi ya kupiga kila anayezuia. Sisi ninaongea na Wakristo, ninaongea na Wakristo kwa pamoja. Mtingishe jirani yako, mwambie unaelewa. Mwambie haki sio dhambi mpaka unapotubu ulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku nilipata mlimani mpaka na watu wanaomba kitu. Sasa wanaomba masi ya Mungu. Yesu, Yesu tusaidie. Baba tukuombe, tusaidie. Mimi nikipanda mlimani na kule top. Ili nikitoka hapo naangalia gedere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapiga nini? Kelele. Kashuka kawasalimia vizuri, kaongea mawili matatu, kauliza wachungaji nani, niambia. Kaambia basi utakuwa natoa. Kashuka basi. Nenda kamfuate mchungaji, mwambie mchungaji, kitabu chako kinakuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mara kadhaa. Nikamwambia mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwezi kusema una mchungaji, una kuhani, alafu una vitu haviko sawa na unatoa zaka. Lazima mwambie punguza balance. Maana Biblia inakwambiaje? Naye atamkemea yule alaye. Sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kunishangaa, ikabidi tufungue Biblia. Tukaanza kusoma. Tuliposoma tukauliza ngapi wana tumekuwa naye na ikabidi wawili. Mbadilishe prayer point ama shuke. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi wakataka kunijua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana haki haiombwi, haki inadaiwa. Yuko jirani yako mwambie haki inadaiwa. Bwana Yesu. Biblia tafsiri 2017 inasema hivi. 2017. Kweli hivi ndivyo Mungu alivyoonyesha upendo wake mkuu kwa ulimwengu, akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminiaye asiharibiwe na mauti, bali apate uzima milele. Nataka uone kitu kinachoitwa nini? Kutokuharibika. Kwa ukianza kumwamini Mungu, kitu cha kwanza ambacho uhakika nacho ni hali ya kutokuharibika. Lakini sasa hivi kuna Wakristo ndani ya kanisa biashara zao zimeharibiwa. Kuna Wakristo ndani ya kanisa afya zao zimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kitu kinachoitwa haki, maana utatembea katika hali ya haki yako. Bwana asifiwe. Bwana tushie kumiliki ardhi ama wanamiliki ardhi. Inawezekana kumiliki ukaiuza. Unamiliki ardhi. Wangapi washaimiliki ardhi? Wangapi washawahi kusikia changamoto za ardhi? Si ushasikia nyinyi changamoto nini? Ardhi. Yule ambaye mtu Ameingilia na kumpokonya ardhi yake. Anapoenda mahakamani ni anaomba ama anadai? Okay, lakini nimeenda mbali. Mimi nimeingia nyumbani kwako na nimefanya uharibifu. Nini ambacho utakifanya? So utanipeleka kwenye vyombo vya dola. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu jamhuri ina haki ya kulinda na usiharibike na chochote. Kwa hiyo ikiwepo kwamba kuna mtu ameingia kwako na ameharibu kitu chako, jamhuri ina kazi mojawapo ya kumchukulia hatua ya kumkamata yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaenda kuitaarifu jamhuri kwa habari ya uharibifu ambao umetokea. Unaenda huku unaenda kuomba jamhuri, naomba mchukue nini hatua, ninaomba jamani, nimefanya uharibifu nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaenda kudai kuhusu uharibifu uliofanyika nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, elewa kabisa hii ni haki yangu juu ya kitu ambacho nimefanyiwa. Halo? Halo? Ni haki yangu. Kuna jamhuri ina kazi ya kumshika yule ambaye amefanya nini? Uharibifu. Halo? Halo? Tena anaweza kufanya uharibifu kwa muangalia. Au ngoja. Nitakuonyesha mimi nina kumbe nguvu yako ni chombo cha nini? Cha sheria. Huku unaambia ngoja nitakuonyesha mimi nani. Wewe unafanyia uharibifu, nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha. Uwezo huo wa kumwambia nitakuonyesha unatoka wapi? Ni kwa sababu najua ni haki yangu. Halo? Halo? Kwa neno kwamba yule amwaminiaye asiharibiwe. Halo? Asaje? Asiharibiwe. Imetumia tendo la kulinda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asiharibiwe. Kwa nguvu yoyote ya uharibifu inayotokea kwako, haupasi kuingilia nguvu. Unapaswa kujua kabisa ni haki yako, unapaswa kushindana na ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku nilikuwa nyumbani na siku hiyo nilikuwa nimechoka, kwa sababu ngoja nipumzike, halafu baadaye nitaamka niombe. Wakati napumzika, ghafla nikasikia sauti inaniambia kuna mwizi. Amen. Nikaamka kutoka kwenye ule usingizi. Nikatoka, nikasemeka mtu huyu mbwa wangu hapo. Anaangalia TV huko pale. Anachati. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia wewe mpaka sasa lala. Akaniambia sina usingizi yako. Baadaye nikakumbuka kwamba sauti inaniamsha. Imeniambia kuna nani? Mwizi. Nikaenda sehemu ambapo gari tuwapaki, kama sawa. Nikasikia sauti inanisisitizia. Hiyo sehemu sijai kuendaga kuchungulia, lakini nikasikia sauti inanisisitizia hivi. Nikaenda nikachukua stuli nikapanda pale. Nikaangalia. Nikawasha taa, nikajua kuna kitu, nikamwambia zima taa. Nikaona jamaa yupo anahangaika. Kacha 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 kacha. Nikatulia pale nikakaa. Nikaangalia jinsi anavyofanya. Baadaye nikamwambia fungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwangu ni kiduga ni mwoga. Haleluya. Haleluya. Nikafungua. Sasa nikaona ni muoga. Unajua muoga inabidi muda mwingine ongeza sauti ya mamlaka. Nikaongeza sauti na kufungua mlango. Sasa kama nisikie maana sauti nimeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka hivi, akarusha jiwe. Akarusha jiwe akapasua kioo. Hello. Nikatoka kaangalia. Kama amekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamweleza kwamba yuko hivi, yuko hivi. Sasa yuko hivi, yuko hivi, akapasua kioo tena. Na mwanzengo tu pale akaniambia tu fulani. Kabia sawa. Tukalala, asubuhi nikampigia balozi. Kama kuna moja ilitokea moja mbili tatu. Balozi akaniambia sawa basi mwenyekiti atakuja hapo. Mwenyekiti naye akaja. Mchungaji vipi? Akawa anaangalia. Akapiga na picha akatulia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti akaniambia basi nikaenda kaenda polisi. Sasa polisi alichoshangaa ni sauti. Halo. Kaja nirudi. Akasema nini? Kaambia sauti ikaniamsha kwamba kuna mwizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu cha ajabu manake mtu yupo sebuleni anaangalia TV. Unajua mpaka mtu ana ujasiri. Haleluya. Tukafungua kesi akanipa rabi. Karudi kaambia balozi na rabi. Basi. Lakini kuna rafiki mmoja akanikalisha askari mmoja mpelelezi Misungwi. Nikamwambia sasa nataka nimchukulie nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliposikia vile ikabidi balozi aje akae na mimi, maana si mtoto zangu. Akanieleza. Nikasikia na baba nijengee nyumba.
Akimwambia huyu kijana, umemwambia asiye na mchungaji. Bwana Yesu. Kwa nini baba siende mbali nini nini. Bwana Yesu. Baadaye ndio sije kagombana na ziko nikaacha. Haleluya. Kwa nini ulikuwa unakuja kunisi? Point yangu iko kwa nini ulikuwa unakuja kunisi? Umekuja nyumbani kabisa na tukachukua kitu mpaka. Haleluya. Maana yake walijua nina uwezo wa kuchukua hatua juu ya uharibifu uliotokea. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Hakumkuta mtu ambaye analia kwamba uharibifu aje utokee. Alijua kabisa huyu mtu ana ujasiri wa kweli. Bwana Yesu. Ana ujasiri wa kuchukua hatua. Bwana Yesu. Hiyo ndio kitu ambacho ulimwengu wa roho humtazama mtu ambaye ameamini. Haleluya. Si katika hali ya namna ambavyo akiumizwa anakaa sehemu kulia. Ni katika hali ambayo akiumizwa anachukua hatua kutoka kwenye ufalme juu ya uharibifu. Sijui naeleweka vizuri. Sijui kama naeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo unaharibiwa, falme za giza ili ziogope juu yako, lazima zione hatua kutoka kwako. Sijui naeleweka vizuri. Sijui naeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninge maana kwanza huo siku kurudi kupumzika, manake kisha alipo ghafla nikaamua arudi nikawa kutoka kutoka mfaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuonyesha lazima aone hatua. Ili falme za giza ziheshimu mamlaka ambayo ndani yako, inapaswa ione hatua yako. Mtu asichukua hatua juu ya uharibifu wa shetani juu yake, ni rahisi sana mtu kudhurika kila wakati. Sio, unaeleweka vizuri. Amepoa. Eh? Yaani sio kwamba umekanyagwa na nini? Wewe lakini wasoma tamki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amegusa kazi yako, acha kulia. Mungu tazama kazi yangu. Mungu ameachilia mamlaka yako ili ya kuadhibu kila aina ya falme. Nielewa. Nielewa kabisa. Okay, fungua kitabu cha Efeso. Tumeandika moja. Tumeandika moja kitabu cha Efeso sura ya 6. Efeso sura ya 6. Mstari wa 10. Efeso 6:10. 6:10. Anasemaje? Hatimaye. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Haleluya. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nini? Angalia mstari wa 11 inasemaje? Mpate kufanyaje? Kuna nini nairuka? Mpate kufanyaje? Mpate kufanyaje? Kuweza kuzipinga nini? Hello? Kuzipinga hila nini? Amekwambia atakuja kuzipinga. Bado mwambie uweza kuzipinga. Ukivaa silaha za vita una uwezo wa kuzifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema 17, anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kupigana dhidi ya hila. Kupigana dhidi ya nini? Hila za shetani. Kupigana dhidi ya nini? Ya hila. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiguswa kidogo, Yesu asema, Yesu, Yesu mabadiliko yangu. Hello. Unasema nini? Mungu wangu, Mungu mtakatifu, kwa nini unaniacha Baba? Kwa nini? Utalia, utalia. Yako. Tunaona Mungu kwa moja kwa sababu ameshakupatia mamlaka. Amekupatia mamlaka dhidi ya kila aina hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Dhidi ya kila aina ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu mwenye akili timamu za kiroho anaenda kuomba kazi, alafu anamwambia Mungu, Mungu nipatie, Mungu, Mungu nakulilia, Baba sababu shamba Mungu, nikipata kazi hii Bwana itanisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni kitu. Kazi ni nini? Kwa ikifika muda kutaka kazi yako, ingia kwenye mambo ya vita, taka kitu cha pale ambapo unataka. Niongea na wewe. Niongea na Mungu. Wangapi? Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza mwaka mpaka unamaliza mwaka, haujawahi kupata 500,000 kwenye benki account yako. Bwana asifiwe. Una hela ya kula tu, hawana hela ya kumiliki. Mpige kofi jirani yako. Mwambie zinduka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni roho. Fedha ni na inazunguza kwa nini? Na fedha inamtii mamlaka. Janielewa vizuri. Fedha inamtii mwenye nini? Hata sasa hivi nikizungumza hivi fedha zungumza mara 12. Ndani ya dakika hii naweza nikakushika simu yangu kwa.
Mtaka eti nasema tuangalie namna ya kutia posho prophet ukikuja kwangu kabisa sitaki. Kwa nini? Hello, unataka kuachia nini? Ukitaka mamlaka unayo, lazima uwe na namna ambavyo unatawala. Sijui unanielewa vizuri. Maana nyinyi watumishi ambao mmeajiriwa, ninawaambia pia kuna kitu mnakifanya cha kuletea fedha. Kwa sasa unajua kuwa na kuku ila tuweza fanya hii. Kwa nini? Kwa sababu fedha ikiona kitu unachokitawala chenye kuvuta fedha inakutii. Hata kama ukuza kuuza, inayo kwamba inaweza kuleta fedha inakutii. Tazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu yoyote ya utawala inakaa ndani ya mtu. Na mtu yoyote tawala hangaiki. Mtu yoyote mtawala anavidhibiti na anavitiisha. Ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, nanyi mtawatiisha. Kwenye kitabu cha Kutoka sasa tunakwambia na utisho huu utafuatana pamoja nanyi. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mtu ambaye anatambua mamlaka ali, mtu ambaye anatambua mamlaka hata nini? Na machozi. Mtu ambaye anatambua mamlaka hangaiki. Mtu mwenye mamlaka anatiisha vitu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi katika jina la Yesu, ambapo ufunguo wa kila kitu mpaka mwaka huu uishe, kwenye benki ya akaunti yangu inapaswa ni milioni 1. Halo, halo, ukae kusema ninaomba. Lakini unaomba ama maombi, watu wengi wanatafsiri vibaya sana. Watu wengi wanahisi maombi ni kwamba baba ninaomba kitu fulani, baba ninaomba kitu fulani, ninaomba kitu. Maombi ni njia ya mawasiliano kati ya nafsi ya mtu na Mungu Baba. Ndio maana nini? Ya maombi. Na kama sasa hivi nitajua habari zako. Haleluya. Nitajua nini? Habari zako. Nina roho ambaye anazungumza na mimi kwa kuhusu habari zako. Baada ya hapo nikajua kwamba Mungu atakuwa vipi, nawasiliana naye. Naambia, niambie, huyu mtu ameteseka inakuwaje? Mwambie basi ndani ya mwezi mmoja atafanya kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwezi mmoja atafanya kitu. Ni maombi, maombi mazungumzo. Hello? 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 Maombi nini? Mazungumzo. Kwa hiyo vitu vingine vya hapa mwilini mnapaswa kuzungumza kwa mamlaka. Sijui unanielewa vizuri. Ama nasafisha somo kubwa sana. Unapaswa kuzungumza nini? Katika jina la Yesu. Ndani ya wiki kifanyike 1 2 3. Na ukitaka kuona matokeo ya mamlaka, tamka kitu ambacho kitatoka, usitamke mbali. Ndio maana Biblia inasema Mungu wao wana wapumbavu ambao wana maneno mengi. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ukienda mbele za Mungu ukiwa na Mungu kwa jina la Yesu, unainua kama 50,000 kwa ajili ya mavazi. Hiyo 50 kwa funga. Jua nini? Hiyo ukizungumza na wiki Mungu akinijalia, aliweza kujalia. Mungu akinijalia. Mungu afanye. Waweza kujalia. Mungu afanye. Akinijalia moja mbili tatu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, sasa na mchungaji wewe. Nikawa nazungumza, nikazungumza kila mwezi hapa kitu fulani. Nikazungumza kwa mwezi kwa bwana kanisa moja kitu fulani. Nimefanya hakika napaswa kufanya. Kila mwezi na iko mwezi. Lazima nifanye. Nikubaliana naye kwamba kila mwezi lazima nifanye. Bwana Yesu. Sasa si Bwana Yesu. Ishaisha wakati ninakubaliana, nikija huku ninazungumza kauli za mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kazi ni kauli za mamlaka. Yaani unaongea kirahisi sana, kitu kikubwa. Ni kwa sababu kuongea nini? Mamlaka. Na ninapoongea ninamaanisha juu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiona kitu kinashinda imani yangu, na hiyo sadaka. Hii milioni 5. Mbona sioni? Inua nini? Sio naelewa vizuri. Sio naeleweka vizuri. Sio naeleweka vizuri. Hii kitu nini? Kutokuharibika. Upendo wa Mungu ni kuwa na uhakika wa imani ulio. Nini maana ya imani? Kwa nini? Hakika. Nini maana ya imani? Ni kuwa na uhakika kwamba nini? Maana basi afanye ni kuwa na nini? Kuwa na imani. Hello? Kila mmoja anazungumza juu ya imani ni kuwa nini? Hakika. Sasa imani ndio mamlaka ya kiroho. Imani ndio jicho la kiroho. Na watu wasikiaga kwamba kuna jicho la ndani. Amen. So ushasema jicho la sasa wengine wanafikiriaga kwa ni macho yana na macho yale. Imani ndio jicho nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jicho la nini? Sasa ni mamlaka. Ukitaka kushinda kitu chochote, au ukitaka wewe unaweza ukitaka kufanya kitu chochote, lazima kwa leo uhakikishe imani yako nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuomba kumsihi Bwana. Nilikuwa kwenye kuomba kumsihi Bwana. Sio unaomba kumsihi Bwana. Yesu. Hey, kuna watu wana majina mengi. Jehova Jireh. El Shaddai. Adonai. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi hawajui siri. Unaweza kumwita Mungu kwa kiwango kikubwa, lakini kama unachoomba imani yako si thabiti, huwezi pokea. Huwezi pokea. Matokeo ya kile ambacho unakitaka si namna unavyomuita Mungu katika hali hiyo, ni namna ambavyo imani yako ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema kwa jinsi, kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda, kwa maana usisahau neno kwa nini? Kwa jinsi Mungu aliupenda hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie, kila maana kitu chochote Mungu ashafanya, kama juu ya kuharibika, juu ya kupotea, juu ya kukutenga na mauti, ili wewe unaamini usipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, unaweza kuwa Yesu Kristo, lakini kama kiwango chako cha imani hakipo thabiti, utaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Uko vipi? Kwa nini unaharibika? Kwa sababu ya imani. Hebu soma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Ushaisha. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Niseme walikuwa imani ni muda wangu ni mtu wa neno la imani kabla yangu sasa. Wakati kwa zile nikasema Mungu basi Mungu. Haleluya. Kwa sababu ni mlaumu anakuja kutoa nini? La imani. Maana alikuwa muda karibu sana na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo mstari wa 6.
Yakobo 1 Yakobo 1:6 inasema, aombaye kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mashaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo, kupeperushwa huku na huku. 7. Maana mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Anakwambia hivi. Lakini anapaswa kuwa na sura ya 2007. Anapaswa kuwa na imani anapoomba pasipo shaka yoyote. Kwani yule aliye na mashaka ni kama wimbi lililosukumwa na upepo na kusukwasukwa. Mtu jinsi hiyo asidhani kuwa anaweza kupokea chochote kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Mtu asidhani kuwa anaweza kupokea nini? Mtu hiyo asidhani kuwa anaweza kupokea kitu chochote kutoka nani? Ushaihusika na uinjilisti? Ushaihusika na uinjilisti? Sema sema. Wale ambao ukihubiri. Ni tofauti na mimi na ushaihusika na uinjilisti? Ushaihusika na uinjilisti?
Ndio. Nimesha kusoma Injili kipindi cha kwanza nikiwa.
Kipindi cha kwanza ulikuwa unaokoka. Baada hapo rudi hapo kuna matokeo.
Yeah.
Sio unaelewa? Kila nikiwafundisha hapa, wakati nafundisha sasa hii, naona ukihubiri. Lakini tofauti na mimi ninavyohubiri, naona ukihubiri kama hali ya uinjilisti.
Amen.
Na ninaona ukiwa na matokeo.
Amen.
Rudi hapo. Rudi hapo.
Amen.
Sawa. Kuna matokeo.
Amen.
Kuna matokeo maisha, kuna majibu.
Amen. Amen.
Ni mgeni.
Yes.
Ni mgeni hapa.
Amen.
Kuna matokeo.
Amen.
Yeah. Rudi hapo. Kuna matokeo makubwa sana.
Amen.
Kuna wito wa kimungu kwa matokeo hapo.
Amen.
Mande kusa ya kata. Zibata kazo koto. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Usiogope. Na usiogope, tenga muda labda kwa wiki mara mbili ama mara moja. Siku nyingine tumia muda mwingine. Usiogope. Kuna vitu vimesimama kwako kwa sababu ya wito. Naona kuna tangu mwanzoni kuna watu ambao wanakuja na wanahusika na maisha yako. Wanahusika na maisha yako. Lakini naona ni almost mwaka na ndani yako wewe mwenyewe unahisi uko peke yako ndani mwenyewe. Usifanye tu hivi yako.
Amen.
Ni jibu. Ndani yako mwenyewe unahisi uko peke yako. Na kuanzia hapo unaweza ukapatana na mtu juu ya jambo fulani, lakini usikae na wewe kwa miezi miwili ukashangaa hana na kusogelea, hata wewe mwenyewe una hamu ya kutafuta chochote.
Amen.
Nazungumza kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo hali ya kuachana na kile kitu kimeathiri uhusiano wako na watu, na huwezi kufanikiwa pasipo na watu.
Kweli.
Kwa Mungu akusaidia kurejea wito, kurejea huo wito. Yako matokeo makubwa sana, na hiyo mabadiliko ambayo inatokea ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Okay. Anakwambia lakini anapaswa kuwa na imani anapoomba pasipo mashaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, ili uweze kuona upendo wa Mungu juu yako, upendo huo unategemea imani yako. Nguvu ya imani ndio inaleta matokeo ya Mungu juu ya maisha yako. Huwezi kuona matokeo ya Mungu juu ya maisha yako kama imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona chochote ambacho unahitaji lakini imani yako ni ndogo kwenye hiyo, una hali ya mashaka, tafuta mtumishi wa Mungu azungumze na wewe kuhusu hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtumishi wa Mungu afanyaje? Azungumze na wewe. Kiwango mtumishi wa Mungu anazungumza na wewe ndio kiwango ambavyo ile neema ambayo iko ndani ya mtumishi inakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahitaji kuhani kwenye maisha yetu. Kwa nini tunahitaji kuhani kwenye maisha yetu? Ili kile kiwango cha kupenda mwili kwetu kifike katika ile hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, Mungu hawezi kupatia kitu chochote ambacho kina nguvu chini ya imani yako. Chochote Mungu anachokupatia, lazima imani yako ina nguvu juu ya hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitaka mtu atembelee na ukitaka atembelewe na viumbe vya roho, unatakiwa kisha imani. Bila hivyo hawezi kutumia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imani ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha imani ni kiwango cha matokeo. Ukitaka kumwona Mungu zaidi katika vitu, hakikisha kiwango chako cha imani kipo pale. Hello, kwa nyingine, ukiwa unasemea vibaya ya jambo fulani na ikawa ni ya Mungu, huwezi kuona hiyo neema. Hello, hello, hello. Kuna sehemu watu wanasema, yule tajiri, Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwepo tajiri wake Mungu alimuinua yeye Mungu mwenyewe. Alafu akasema ni Freemason, usije hata kwenye kile kiwango. Hello, hello, hello. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wako duniani na ndani ya kanisa. Lakini pale anatumia nguvu za giza akachukua hela yule mtu yule mtu hela. Alafu akamletea huyo ambaye ni Kristo. Amen. Akamletea akamwambia, yeye ubarikiwe. Akaje? Akamletea hiyo fedha. Huyo mtu anaweza akaiteka hela asitumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una hiyo roho, ndio baraka. Biblia inakwambia na wafalme wao na watu wa mataifa watakuletea utajiri wao. Imani yako ikishika pale, sitaki fedha yako. Sitaki. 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 Sitaki nijihusishe na fedha yako. Mungu atanipatia fedha vizuri takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mimba ilichoma pale. Niko na mtumishi wa Mungu nikasema huyu hatofanikiwa. Hatofanikiwa. Kwa nini? Maana kimetengana baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa na mtu wa falme utaishi. Ukibarikiwa na mimi alikuwa elfu 10, kesho akaja kukupa 10,000, kesho kutwa akaja kukupa 10,000, kesho kutwa akaja kukupa 4. Acha kuona kwamba anatafuta yako. Anza kuona kuwa Mungu. Anza kuona nini? Shika hii pamoja sitosahau. Na siku zingine. Bwana Yesu asifiwe. Shika sawa, akapiga simu mzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello, hello. Sio elewa vizuri. Sio elewa vizuri. Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaenda kwanza nguvu ile ya fikra imani. Ama imani. Bwana Yesu. Ukianza kuona imani yako inakwambia imefungwa, unafungwa. Mungu akuletea watu wa ufalme, watu wa giza. Akakuletea afu ukaanza kuona kwamba kuna ibada nyota yako. Utafanikiwa. Bwana apewe sifa. Mtu wa Mungu haombi. Mtu wa Mungu habariki. Ndio maana Biblia inasema Mungu anakuambia utakula vikufisha na vitu fulani. Sasa hutokula, utakula. Vikufisha na vitu fulani. Wewe unashika kukata hela ya mtu kisa. Na sasa yeye ndio mtu wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye toba hivi. Ni anakupigia kwenye toba ya dhati. Kisha kwenye toba ya dhati. Yaani unataka fedha. Mambo kosa ya bakari. Hapo kutoka hapo unaona yaani naona malango yamefungwa. Malango yamefungwa na Mungu amekuja. Yaani sema ni kwamba wanagiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wanagiza tu. Ndio mimi hizo. Ndio Isaya 60:11. Malango yako na yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku. Ili Isaya 60:11. Amen. Ili watu wapate kukuletea utajiri wa taifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anawapushi wafalme, anawapushi watu wa mataifa waje wakuletee wewe utajiri, ili waone upendo wa Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili waone upendo wa Mungu juu yako. Sasa wewe unasema, si Mungu, si ni filamu. Hapo katika ulimwengu wa roho unakata network. Unakata ile channel. Bwana Yesu asifiwe. Unakata nini? Channel. Ukikata channel unashangaa hakuna anayekuja. Hakuna anayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka fulani 2000 na ngapi? 2018, 19. Mungu ananiambia ni wakati wa kumiliki Mwanza. Wakati wa kumiliki Mwanza. Na kwa Mungu akikuambia wakati wa kumiliki Mwanza, anazungumza kwa njia nyingi. Anazungumza kuhusu ardhi. Haleluya. Anazungumza kuhusu nini? Ardhi. Mungu aniinulia mtu akaniambia, nataka kitu kinashishi. Tukaenda kama kitu kiko. Mwingine ile mimi nikiwa kuna kitu kingine nini? Komango. Bwana Yesu. Unajua hela ya fedha ya Komango.
Mmoja hivi. Mungu aliponya. Unaweza mpagani, mpagani. Hello, hello. Lakini baba yako pagani mashiko. Akaenda kwangu kama katiki. Yote kaleta sadaka. Maana anajua kupaka kile kitu kile. Akaleta sadaka. Alileta milioni 3. Nda. Ndio. Bwana Yesu, kile kile. Kabla mchungaji wa hapa ameleta madhabahuni. Hapa katika jina la Yesu. Ninasema kwa kile inachozuia ili ndio sasa. Amen. Ili ndio ile roho zote. Bwana Yesu. Yaani bariki kama Mungu bariki. Bwana Yesu. Mungu bariki. Ya. Nikakaribia kile kiwanda kutoka Tanzania moja na nusu. Ni almost nusu eka kana karibia. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Baadaye mwingine akasikia nataka kujenga. Baadaye nikarudi nyuma baadaye. Akasikia nataka akaja kwa sababu sasa. Mchungaji. Akasema nataka kujenga. Wewe ndio unajua bwana. Sisi nataka kufunga. Bwana Yesu nikamwambia yeye atafanyaje kujenga. Kufikia gani? Nikamwambia nataka kujenga. Sasa basi na mimi msingi leo. Nikamwambia mimi akatuma hela kuanzia msingi mpaka kumaliza. Niko Arusha mpaka kumaliza. Bwana Yesu mwenye kiwanja ni mpaka. Bwana nimepiga simu nieleze kipagani. Hapo mchungaji milioni 2 siuzi. Nikamwambia mzee ajenga. Kama tu mje. Kutoka kaambia Mungu nitamiliki nini? Na kipagani. Umesema mataifa yao na nini? Ninamkausha Bwana. Yeye na Mungu yake. Bwana mnamshika mtoto. Yeye na Mungu namkausha. Nani tafute? Niko Arusha napiga simu. Sasa mchungaji mbona nikamwambia mzee sasa hapo. Sasa kwa nikamwambia nikamwambia haya sio kama ndio sio. Nikamwambia Yesu nimekuta kama na nisikia. David nenda na Philip. David nenda na Philip. Kwa sababu yuko pale nikiwa. Tukaenda kwa serikali ya mtaa. Sasa niko Arusha tukapiga kwa serikali kwenye account. Tukaenda serikali ya mtaa. Tukaandikishana kila kitu. Tukarudi kwa elfu mbili. Kwamba ingepandisha bei maana sasa sasa kuingiza hela kiwanja kile kiwanja kilisha msingi. Yule mjenzi fundi akaanza kujenga. Ilikuwa ishaandikwa kwamba kupatia nini? Nini nachofundisha hapa? Nini nachofundisha? Ukiwa na mamlaka hapo ni imani. Huwezi kudhurika hata kama ni watu wa mataifa wanakuletea utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mpagani anaabudu miungu, akiamriwa kule kukuletea utajiri, acha sema naikomboa. Ukitoa fungu la 10 ni ukombozi tosha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema fungu la 10 ni ulinzi. Ndio ulinzi wote wako. Hakuna kitu kinaweza kikapita kwenye uchumi wako kudhuru. Sasa vizuri. Watu waelewe kitu hapa. Mtu yuko USA, yote. Sema United States of America. Wakati anaenda nikamwambia sikiza, usirudi huko. Ukienda Mungu akupatia kazi huko. Na utaishi huko. Nikamwambia sasa tufanyeje? Nikamwambia ukifika kupata kazi. Ukipata kazi mshahara wako kwanza utakulipa huko. Baada ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akafanya vile, akatoa limbuko. Alipatoa limbuko, ndio ametoa limbuko sima ile mwangalia katika Mungu. Kabisa kama kata Mungu. Bwana Yesu akaambia sasa Mungu amepatia USA. Mungu amepatia. Sina kuangalia bwana. Kama sema ingia sana na watu. Nikamwambia hata kazi kufuzu. Mungu amepatia. Tembea jirani na ndani ya hayo madaraka ya mheshimiwa. Unapata kibali chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wiki moja tu wakamkufumia barua kwamba utapokea barua ya kupata kibali chako. Alipigia leo saa 9 usiku. Ndio saa 9 usiku kama asubuhi kwa. Ni kama unaingia jioni, ni usiku. Anafaa wote. Nikamshukuru usiku wa kushukuru Mungu. Kaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kaja ni miaka mingapi? Hata wenzao na miaka miaka mbili Marinyo ama kama Marinyo waone maendeleo ya miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi arudisha. Nikamwambia ikiwa na kuhani ambaye kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafahamu zaidi siku ya one. Huyu anafahamu ndio Yesu. Huyu anafahamu sasa kama mtu atakuja kutangaza moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena kwa na siko shida hii. Wote huko majuu majuu huko. Kwa mshangaza kwa maga. Haleluya. Nitarudi siku moja tarudi. Mimi. Haya. Na soma. Soma hii message. Soma sauti. Nataka niongeze hapa. Unajua ushuhuda sehemu ya kuongeza nini? Imani. Bora tena.
Nina habari njema mno.
Soma soma.
Uzima wa Kristo. Nina habari njema mno. Nimepata kibali cha kazi. Kimefika siku leo nimepewa cha miaka 5. Hapo nyuma watu walikuwa wanapewa kwa mwaka mmoja. Baadaye miwili, mimi nimepata cha miaka 5. Baada ya hapa nitarenew.
Eh? Miaka mingapi? Na miaka na mwaka. Kuna pesa nataka kusikia na wengine ni kaimani hivyo hapa Mungu tena.
Na mwaka.
Nafurahi vile unakubali kutubeba wanafunzi wanaoelewa na wasioelewa. Yesu Kristo akubariki sana. Wewe ni zaidi ya baba kwa wengi. Prophet.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio vizuri. Sio vizuri. Sio vizuri. Hello. Hello. Ukielewa imani ulionayo inakupatia nini? Bwana Yesu asifiwe. Inakupatia nini? Haleluya. Unaona mtu kabisa. Kwa sababu ya sawa. Lakini nimekuonyesha kuhusu vitu vya imani. Haleluya. Haleluya. Imani mamlaka. Kama mimi Tanzania, niko Mwanza, niko wilaya ya Misungwi. Lakini maombi yanapenya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Anatumani. Yesu. Yesu. Yesu Bwana katika Yesu. Pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Ado. Maombi ni ufunguo. Maombi nini nini? Wewe unakuwa sema. Katika kazi. Kazi. Katika nini? Kazi atakuwa kushtua shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kazi. Kaka yako. Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mtoto kusumbua, nilipoteza dakika. Hiyo ndio ndio lakini sikumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kija kazi. Ananitafuta Ijumaa tuombe. Ijumaa baada ya Jumapili. Jumapili anakuja usiku. Tunaomba. Tunaomba au tatu. Nikamwambia nimemaliza. Nimemaliza chuo. Kisha kulipa kazi. Tena serikali sasa kwa kazi yake usiku. Natoka kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena serikali ameenda mbali, lakini anataka tukafanya mwisho baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini imani? Nini? Imani tu naomba Mungu kumaliza nipeleke fine. Mungu kwa sababu hivyo. Tuende nabii. Ndio mwende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumza ni kwa habari ya upendo wa Mungu juu yako. Upendo wa Mungu juu yako utegemea imani. Ukitaka kuona upendo wa Mungu juu yako, hakikisha kitu kinachoitwa imani cha kwanza. Ukiona kwa hiyo leo unatamani Mungu aone uwezo wake na imani ya imani yako. Tafuta wako aongee na wewe. Mimi kuna mtu kidogo. Anatafuta kitu gani? Baadaye nipigie simu. Anataka simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku maombi anataka tuzungumze. Maana anajua imani Mungu akusikia. Imani ndio kila kitu kwako. Imani ndio matendo ya Mungu. Kwa imani kama yako inaruhusu Mungu kuonekana. Acha kibao jirani yako acha kulia. Halo, halo, unakuta mtu analia. Analia, analia, analia. Anajifungia mdomo kwa siku tatu. Siku nne. Analia, anajifungia, analia. Yesu. Kwa sababu halo, anajisahau. Ndio maana Mungu aliongea na nabii Isaya, akamwambia leta hoja zako nini? Zenye nguvu. Haya njoo tukutane. Haya njoo tuombe. Leta hoja zako zenye nguvu, akamwambia lete mtana chozi. Mungu ni Mungu anayesikia. Mungu ni Mungu anayejibu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha Mungu maombi yako. Acha kuomba kwa kulia. Ndio ndio mshe muone aitoka kwa sababu baba. Imani tukae tu. Basi. Tunaweza kupata na hapo ndio kabisa aje. Ndio sote tunaomba. Ni Bwana Yesu asifiwe. Kama nipate la baadaye subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake leo tutatu. Nikirudi kwa nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi naongea na mwenyekiti naambia inasema kwenda Kenya una pasipoti ndio unataka kubaki. Hello. Aniona kwa kiroho. Unakutana. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Sio vizuri. Sio vizuri. Sio vizuri. Kitu ambacho nini? Imani ndio kila kitu. Imani ndio matokeo. Imani ndio dhihirisho. Imani ndio ukuu. Bwana asifiwe. Imani ndio mamlaka. Ukiwa na imani una mamlaka juu ya kitu. Biblia inakwambia utakanyaga nyoka na nge na hakuna kitakachofanya. Sasa hapo inategemea imani yako. Hello. Hello. Inategemea imani? Ya nyoka nini? Nge. Mungu yako sababu. Kwa akili yako sasa kukanyaga nyoka na nge. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitakachofanya. Utakanyaga. Sasa hivi tukienda na nyoka lakini nikapitia siku moja kwa science. Tukamuonyesha mtoto anacheza nyoka. Anacheza nini? Na nyoka. Na yule nyoka ameweza kucheza naye akafanya kuondoka. Wakaeleza pale kwamba kwa nini yule nyoka hakumdhuru mtoto. Kitu kwanza ndio kwa hofu. Kwa hali yake ya mwili nini? Ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mzima ukishika yule nyoka anaweza kumkomboa siku moja. Kwa sababu nyoka ni kwa sababu hali yako ya mwili imebadilika. Kwa hiyo uwezo kumdhuru. Hali ya mwili imebadilika kwa sababu hofu. Hofu imekujia. Kwa hiyo yule nyoka anajami. Nikamwona ni vile nyingine mtoto anacheza nyoka fedha zote imekuja hivi akashuka. Yule nyoka aje akamdhuru mtoto. Alikuwa anacheza muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu yule nyoka aje. Sasa mimi ambaye aliingia kwa nini? Alisha kwa sababu ajami. Yule watu sasa sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Kuna vitu vinakudhuru kwenye maisha yako, si kwa sababu huna mamlaka, kwa sababu umeingiza hofu kwenye kitu. Kwa kuwa umeingiza hofu, basi ile kitu ina mamlaka kudhuru. Ile nguvu ya imani kiwepo, kile kitu kina mamlaka ya kudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Basi anashindwa kuona upendo wa Mungu juu ya maisha yako kwa sababu nini? Ya hofu ulionayo. Katika Yesu. Hofu ndio adui wa kwanza wa imani. Jamani, Yesu kabla nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ndio adui wa kwanza. Ina ndugu yangu pale, mmoja mmoja anaenda, nikamwambia ondoka. Nikashindwa kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni fanya. Sasa mtu alimwangalia nikavuka. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya adui ya. Katika Yesu. Ndio maana kama hivyo kujifunza neno la Mungu, baadaye pitia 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 pitia. Inajenga uimara wa imani. Katika Yesu. Katika Yesu. Inajenga uimara wa imani. Ndio moja. Moja kwa sasa imani kama kwa pesa. Nikafanya kwanza kwa sifi. Nikamwambia Mungu nisikie. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ina nini? Imani kwa sababu ya kwamba sote. Atakuwa Yesu kama Yesu nzuri. Wamesikia. Haleluya. Haleluya. Mimi nataka nifundishe. Usikae na watu ambao wanaleta kudhuru imani yako. Haleluya. Siku zote hakikisha unataka watu wa imani yako. Usipende kukaa na watu ambao wanadhuru imani yako. Ukiona mtu anataka kudhuru, unaona imani yako. Inawezekana unatembea kwa inawezekana unaonekana katika ukuzi, lakini mtu kama ufanye hivi. Halo, halo. Unataka kufungua duka. Watu kwa nini nje? Wewe sasa kama anaangalia nje, kwa sababu hajaweza. Kwa sababu hajaweza. Kwa kuwa yeye hajaweza, anahisi hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote kama itari, yeyote ambaye anataka kudhuru imani yako, uwezo wake. Halo, yeyote anataka kudhuru imani yako, uwezo wake. Yesu, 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 ndio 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 ndio. Unaweza maono. Baadaye mpaka mwaka unaisha na biashara kama vizuri. Haleluya. Kwa kijiji kako pembeni kwa tabia, kwa kama unaisha kwa biashara yangu, akiangalia mzozo sababu angalia. Anaona kitu nini? Hakuna nao kimya. Angalia wewe, tunaweza. Kila kitu sasa biashara kwa hapo. Halo, halo, ziba masikio. Ziba nini? Maana upendo wa Mungu hutegemei muda. Upendo wa Mungu hautegemei mtu mmoja. Upendo wa Mungu unainuaga watu chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upendo wa Mungu ulivyo. Kwa hakikisha watu wanakuzunguka ni watu wa imani sawa na wewe. Kama sio wewe kwa kwanza hata Yesu ndiye mkuu wa Yohana Mtakatifu sura 6 na 7. Aliambia watu habari ya kufa na kufufuka kwake. Na jamaa walikuwa 70. Wakasema jamaa waondoka na tupate. Biblia inasemaje? Wakaachana naye. Waliachana naye. Yesu akafuata wale tena shara. Akafanya nyumba kutoka. Na hiyo unajua kuna Biblia ndio wapi kuna kwako kuna maneno ni usiku. Na mtu anaelewa kitu ambacho unacho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati 70 kwa 12 ni sasa nani? 58. Bwana Yesu. Sasa watu 58 walimwacha. Watu 58 lakini watu 12 walielewa kitu ambacho kina Yesu. Kwa hata kama aliwacha, lakini kwake kuna neno hili uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope watu wenye kuacha, afu kubaki na watu wachache. Makusudi mengine ili uweze katika hali ya ugonjwa wengi, unahitaji watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaelewa vizuri, makusudi mengine ya kimungu alihitaji maelfu ya watu ili kusambaza duniani kote. Kwa wanafunzi 12 kusudi msalaba. Hello, kwa sababu unapoeleza mtu kwa kile kitu ambacho umebeba ndani na ukaona kweli usinane. Unatakiwa wapige watu ambao nao kwa kitu ambacho kipo ndani kama wanakielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu namba za simu zimejaa, sababu kwa zimejaa namba za simu 150 ngapi? Lakini hizo namba za simu haisaidii kitu ambacho kimeweka ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu si watu wameelewa, wanapaswa kuelewa kitu kilichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu kuja mtu anakupika. Dunia yako ndio sio watu wanakupinga. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakupinga lakini ukifa na kufufuka wataelewa. Haleluya. Yesu wanafunzi waliongezeka baada ya kwenda msalabani. Lakini baadaye wakatokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kuelewa ukiwa ndani ya kusudi. Mungu mtu ambaye amesimama chini ya msalaba, alafu akakiri kwa kumbe kweli huyu ni mwana wa Mungu. Huyu nani? Mwana wa Mungu. Unatakiwa uelewe kitu. Si kila mtu atakuelewa katika wakati ambao anataka kuelewa. Kikubwa ambacho tunatakiwa ni kuelewa imani. Ukielewa imani yako juu ya bila kushinda vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana neema lakini imechelewa kama baba. Kila kitu Mungu yake mfano Mungu. Imekosa mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu alikutana na mtu aliyekuwa angalia kitu. My God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikazane. Unapokuelewesha kitu kile. Unataka kuelezea kitu ambacho kibeba, alafu uangalie wangapi wanakielewa kile ambacho kibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio kwa sana. Ndio kwa mtu wa kuelewa kusudi ambalo liko ndani yake. Kwa mtu anahangaika maisha magumu, maisha magumu, na anamuomba Mungu, Mungu anamtazama tu. Kwa nini? Kwa sababu anaona kusudi. Mungu amjibu mtu ambaye yuko nje ya kusudi. Mungu anamjibu mtu ambaye yuko ndani ya kusudi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo alikutana na makuhani kwa ndani. Na wale ambao walikutana nao hawakufungua mbingu. Ni mtu ambaye anaweza kufungua mbingu ili Yesu aone kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumalize. Atukuze Yesu. Sasa sijaelewa vizuri. Sijaelewa vizuri. Sasa kifungu hivi ndio hata mtu asipende kupendeza, asipendeze, asipendeze. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nakuletea wewe mwenyewe. Halo, hata mtu akipendeza kitu kinakuletea.